Mzee, napenda nitetee himaya yangu, lakini huwa napata maumivu makubwa sana wakati wa kubadilika. Na ndio maana nimekutoa kule nyumbani nikakwambia unilete kwenye eneo hili mida kama hii. Nikajua kwamba nitawapigia watu kelele.
Natambua hilo kijana wangu.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho.
Sawa, sawa, usikate tamaa, tuendelee, tuendelee, pambana. Hatimaye umeweza Tangale. Nilitegemea tu haya, niliyaona kuwa utakuja kuwa mtetezi wa hii himaya.
Jaliva, nimefurahi kuufahamu wasifu wako, lakini katika maelezo yote ulionieleza juu yako kuna jambo naona kama umenificha. Sasa sijajua wakati bado au hutaki tu nilijue.
Ni jambo gani hilo?
Sidhani kama kila siku tunaweza tukawa tunaonana hapa tu. Nilikuwa nahitaji nipafahamu na kwenu, kama hautojali.
Kama nilivyokuambia, nyumbani kwetu tunaishi mimi na mama yangu na kaka yangu. Lakini kaka yangu kidogo ni mkali, hivyo kwa leo haitowezekana. Ila siku akienda shamba nitakupeleka kwetu.
Kwanza nafurahishwa na hili jambo, umefanikiwa kubadilika na kuja kwenye mwili wako sasa. Ninachokuomba kijana wangu, wewe hapo ulipo sio samaki mbichi, wewe ni samaki mkavu, huwezi kukunjwa tena. Hivyo sasa unajua baya na zuri, kinachotakiwa ni wewe kutambua majukumu yako. Sasa una vita kubwa sana mbele yako, na hii vita wa kushinda ni wewe. Hivyo sasa kijana wangu Tangale, kwa kuwa umesema ukiwa unabadilika unapitia maumivu makali, na kuomba basi ukiwa kwenye mwili wako huu usizunguke zunguke sana, maana hii sura wengi wanaijua. Hivyo labda sasa utakuwa unabadilika pale tunapokuwepo kwenye majukumu ya kazi. Sijui unanielewa kijana wangu.
Wala usijali. Na nadhani haijaribika sana. Leo tuanze kwenu. Nikipafahamu kwenu, basi na mimi pia nitakupeleka kwetu.
Sawa, ondoa shaka juu ya hilo. Sehemu nilipofikia mimi Hakuna shida yoyote. Niko mimi na mjomba kama nilivyokuambia mimi pia. Lakini mjomba wangu mimi kidogo ana shida. Ila naweza nikakupeleka kwa sababu analalaga anasinzia. Kwa hiyo endapo akifanya hivi nitakupitisha. Tutaingia mpaka ndani
Sawa, hakuna shida. Tunaweza tukaenda, si ndio?
bila kupoteza muda.
Sawa, ongoza njia.
Naweza nikakushika mkono?
Hapana. Himaya yetu hairuhusu mambo kama hayo.
Sawa.
Ndio mzee Jiwe, nimekuelewa.
Sawa. Na sitopenda zaidi ubaki hivi. Nitamtuma kijana wangu huyu mjomba wangu akamwita mchoraji wa kijiji aje kukuchora ili uvae mavazi ya asili ya himaya hii. Umenielewa kijana wangu?
Alafu mzee Jiwe, kuhusu mavazi haya, mbona yule kijana toka nianze kufika sijawahi kumkuta mavazi ya asili?
Yule naye pia alienda huko mnakoendaga, karudi kabadilika. Ila wewe una majukumu mazito, hupaswi kumwangalia yule. Wewe natakiwa upambanie majukumu yako. Yule ni mjomba wangu mimi, naishi naye hapa, na yule ni mwenyeji kidogo kwenye himaya, anafahamiana na watu. Hivyo sasa nitamwagiza akamwite mchoraji. Sidhani kama kutakuwa na ubaya wewe kurudi na kuanza kutumikia himaya yako. Sawa kijana wangu,
Mzee Jiwe, mzee Jiwe,
tuanze tulipoishia.
Anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja, anakuja,
hiyo tabia ya kulala mimi siipendi, inatakiwa iishe.
Sawa kijana wangu, nimekuelewa, tunaweza tukaenda.
anakuja, anakuja, anakuja.
Ina maana mzee Jiwe ndio mjomba wako?
Ndiyo. Kumbe unamfahamu hadi mzee Jiwe?
Ni lazima nimfahamu, maana ndo wazee wa himaya yetu ya Matengo.
Oho.
Kwa hiyo mnaishi nyie wawili tu, we na mzee Jiwe?
Hapana. Kwa sasa tuko watatu. Kuna mimi, mjomba wangu mzee Jiwe na
Mjomba, nakuomba mara moja.
Mbukweni,
Mbokwa,
wacha mimi kwa sasa niende. Tutaonana kwa wakati mwingine.
sawa.
unamfahamu vipi huyo binti?
Mjomba Jiwe simjui vizuri sana, ila mimi na yeye ni marafiki na alitamani kupafahamu nilipofikia, na mimi mwenyewe pia nilitamani kuwa na mwenyeji katika himaya yenu, na ndio maana nikamleta.
Kuferi kwako na kufanikiwa kwako, huyo binti anaweza akawa ni muhusika, lakini kajikita sana kwenye kuferi kwako. Hivyo basi nilikuwa na kuomba uache mazoea na huyo binti, na sitaki uniulize kwa nini.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini lolio wengi, kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yatakanitoa nje ya